Shangaa sana kwamba namna gani ambavyo kuna baadhi ya wachezaji ambao walibaki muda mrefu ndani ya kiwanja kwa upande wa Azam. Mtu kama Sila jana, stadi ya Mwalimu Gamondi ilikuwa bora zaidi. Kuna wachezaji ukiwaachia sana space ni rahisi kukuhukumu, lakini pia kuna mchezaji inawezekana usimwachie space lakini akaitengeneza space. Jana Sila alishindwa kutengeneza space. Mtu ambaye ni ngumu kumzuia kutengeneza space kwenye hii ligi ya Tanzania ni Kipre. Kipre inawezekana ukamtight, lakini akaandaa mazingira ambayo atakufanyia kitu ambacho kitakuletea space na yeye mwisho wa siku kuweza kunufaika. Kwa hiyo Gamondi alijaribu, lakini kwa bahati mbaya wachezaji wakashindwa kufanyaje, kutimiza malengo ama kutimiza mpango kazi wa tactical switch ili mradi timu iweze kupata matokeo. Hii mechi mbinu za walimu, lakini pia daraja la wachezaji ambao wamecheza hii mechi ilikuwa kubwa sana. Gervas ameongelea Mtasingwa kabisa, yani kuna vitu ambavyo amevifanya. Inawezekana wakati mwingine kama mechi angeanza Akaminko, kuna shimo ambalo Yanga angelitumia zaidi, kwa sababu Akaminko he is very good, ni master kweli, anaweza akachukua kaenda, lakini ana tabia ya kuchelewa kurudi kwenye eneo lake la asili. So wakati unafanya negative transition ya wachezaji kama Max ama Pacome ambaye ana kasi, sehemu ambayo wewe haupo tayari imepigwa pasi, maana yake mwanzo wa tatizo. Kwa hiyo mechi ilikuwa nzuri.
Mechi ilikuwa.